Moja kati ya mistake kubwa tunafanya sisi wa Tanzania ni kuwapa opponents airtime. So, bwana, swala la Kenya na swala ambalo amefanyiwa Mwambino hatukupaswa sisi kulizungumzia huku tukimpa airtime huyu Willy Paul. Maanake tunavyomtaja na kumtagi ndio tunampa airtime. Yaani si inabidi tule buyu. Yaani kama hakuna kilichotokea, yaani tungesupport, tungepost vitu vingine kabisa. Tunavyopost maanake kwanza tunashusha level ya Mwambino. Maanake Mwambino level yake ni ya kushindana na huyu Willy Paul. Tunavyoizungumzia na tunavyomtag huyu Willy Paul anapata nguvu na anahisi yeye ni level na Mwambino. Niwaambieni wa Tanzania, tujifunze kukaa kimya wakati mwingine. Tulinde vya kwetu kwa kukaa kimya. Kukaa kimya ni jibu kubwa sana. Yule angeshangaa, angeona mbona hii jambo alitrendi, alifanyi nini, aliendi nini. Kwa hiyo mwisho wa siku angeenda mwenyewe kwenye peji yake akaomba radhi. Lakini namna tunavyomhusisha na Mwambino, tunavyomtagi, tunavyomzungumzia, tunaharibu brand ya wasanii wetu. It doesn't matter Mwambino hapa nchini ana mabaya gani anafanya, lakini napokuja swala la ki international huwa tunasimama kitu kimoja. Nimwambie Willy Paul, umeingia choo cha kike. Umeingia choo cha kike. Ukivuka huu mwaka salama kuelekea mwaka 2025, mimi sio Mwijaku. Wacha niwaangalie Simba hapa. Ukivuka, wacha niwaangalie Simba. Ukivuka, wacha niwaangalie Simba. Wewe endelea na mdomo, ukivuka takuja kuniambia call me DC Mwijaku expensive life. Hala!
Ya huyo tu ni Mwijaku akitoa tu message yake kwa Willy Paul baada tu ya issue ambao pia iliweza kutokea hapo jana, ambao pia sasa hivi tu ina take over katika social media, akitoa tu message yake kwa Willy Paul akijaribu tu kuweza kumtishia pale baada tu ya issue ambao pia iliweza kutokea jana pale katika event ambao pia Willy Paul aliweza kuperform, lakini msanii Diamond Platnumz hakuweza kupata fursa ya kuweza kuperform kabisa baada tu ya crowd kutaka Willy Paul aweze kuperform wa kwanza, na ni issue ambayo pia imeendelea tu kuzua reaction pale katika social media, watu mbalimbali tu wakitoa maoni yao, ikiwemo tu wasanii wa kule Tanzania na pia tu mabloga wa kule Tanzania, akiongozwa tu na Mwijaku Baba Levo tu tayari, ambaye pia ni mtu wa karibu zaidi na Diamond Platnumz, ameweza kutoa maoni yake na watu wengi tu wanaendelea kutoa reactions za kwao pale katika social media. Huko katika Udaku 254 tunakupatia story ambazo zina trend mitandaoni, na make sure umesubscribe kwenye YouTube channel ya kwetu.
Baby wa baby. Alafu huyu ni baby.
The what is called Blue Band.
Mafi, Mafi, Muskla.
And
You know what? Yeah, this is it.